بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. عندنا درس كتاب إتحاف الأنام بشرح أحاديث أحكام وآداب الصيام. Leo tukiwa tuendelea na الفصل الثاني، الحديث الثاني في الصيام شرعا، صيام katika sheria. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كل عمل ابن آدم يضاعف، الحسنة بعشر أمثالها إلى 700 ضعف. قال الله عز وجل: إلا الصوم فإنه لي وأنا أجزي به، يدع شهوته وصيامه من أجل. الحديث رواه البخاري ومسلم. Mtume صلى الله عليه وسلم asema: كل عمل ابن آدم يضاعف, kila amali na kitendo anachokifanya binadamu yudhaaf, yani hulipwa zaidi. Alhasanatu bi'ashri amthaliha, jema moja hulipwa mfano wake mara 10, ila 700 dhifin, mpaka ufikia mara 700 kulingana na ikhlas ya yule anayefanya amali ile. Qala Allah azza wa jalla, Allah subhanahu wa ta'ala sema: illa as-sawm fa innahu li wa ana ajzi bihi, isipokuwa saumu, saumu ni yangu mimi na ni mimi ndiye nitakayemlipa mja wangu saumu. Yadaa shahwatahu wa ta'amahu min ajli, awacha matamanio yake na chakula chake kwa ajili yangu. Sasa hii sehemu ya hadith ndiyo inayoeleza siyam. Yada'u shahwatahu ay aljimaa, kitendo cha ndoa. Yukhadhu min alhadith, yale yanayopatikana katika fawaid za hadithi hii. الحديث دل على معنى الصيام الشرعي. Hadithi hii ni dalili inayotueleza maana ya saumu ya kisheria. Wa huwa al-imsaku عن الطعام والشراب والشهوة تعبدا لله تعالى. Saum ni mtu kujizuia kutokamana na kula na kunywa na shahwa, na yote haya ayafanya taabudan lillah, kwa ajili ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, wastijabatan liamrihi wa musara'atan liridhah, akiwa aitikia amri ya Allah subhanahu wa ta'ala na kukimbilia kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni faida ya kwanza tunaipata katika hadithi hii. Thania, nisbatu al-amali ila Allah dalilun ala annahu subhanahu يمنح الصائم ثوابا بغير حدود وربما لا يخطر له على البال. Allah subhanahu wa ta'ala kuinasibisha hii amali kwake yeye ni dalili ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala Humpa huyu aliyefunga thawabu na ajri bila ya mipaka, kiasi cha kuwa huenda hata katika akili yake yule anayefunga haijapita. Sababu kama tulivyozungumza katika hikma za saum kuwa ndani yake kuna sabr kwa vigawanyo vyake vitatu vyote, na Allah subhanahu wa ta'ala sema innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab, na waingia ndani pia hapa waliofunga, sababu waingia katika sifa ya sabr. Thalitha, anna as-sawma yuhadhibu an-nafs wa yurshidu ila makarim al-akhlaq. Saum huitengeza nafsi ya mwanadamu na kuitakasa na kumwelekeza katika tabia njema. Fala yaqa'u fima yaqa'u fihi al-juhal min intihaki al-maharim wa fuhshi al-qawli wa badhi'i al-kalam. Muona mwenye kufunga haangukii katika yale wanaoangukia wajinga katika kuparamia aliyoharamisha Allah subhanahu wa ta'ala na kuzungumza maneno machafu na maneno ambayo hayalingani na Muislamu kuyazungumza. Ajiepusha na haya yote. Na ikiwa mtu hatajiepusha na mambo haya, basi somo yake na matatizo, somo yake na matatizo. Ikiwa umefunga na bado ukizungumza ni matusi na maneno machafu ndio yazungumza, basi somo yako ina upungufu mkubwa sana. Somo ina upungufu mkubwa sana. Hizi ni baadhi ya fawaid zinazopatikana au fawaid zinazopatikana katika hadithi hii. Ingawa hadithi hii tuweza kuona ni maneno machache, haswa ashahid yadaa ta'amahu wa shahawatahu min ajli. Hiki kipande peke yake kuna masail mengi sana fungamana na kipande hiki cha hadithi. Na leo biidhnillahi taala tutataja baadhi ya masail yanayofungamana na hadithi hii. La kwanza, sittatu masail anil jima'i fi nahari Ramadhan. Masail sita yanayofungamana na tendo la ndoa katika mchana wa Ramadhani. Su'ilat al-lajnatu ad-da'ima lilbuhuth al-ilmiyyah wal-ifta, waliulizwa jopo hili la wanaovyuoni wa mamlaka ambao kazi yao ni kutoa fatwa na kufanya buhuth ilmiya, research. Mimma la yakhfa ala al-jami'i أن حكم من جامع زوجته نهار رمضان عليه عتق رقبة أو صيام شهرين متتابعين أو إطعام 60 مسكينا. Ni jambo ambalo halifichiki kwa watu wote kuwa hukumu ya yule anayemfanyia mkewe kitendo cha ndoa katika mchana wa Ramadhani, ima kuna kuachilia mtumwa huru, hakuweza atafunga miezi miwili mfululizo, hakuweza atalisha maskini 60. Hili ni jambo ambalo lafahamika. Wasuali, sasa maswali yaja. La kwanza, idha jamaa ar-rajulu zawjatahu akthara min marratin wa fi ayamin mutafarriqa hal yasumu an kulli yawmin shahrayn am anna ash-shahrayn an kulli ma jama'a fihi min adad al-ayyam? Huyu bwana amefanya kitendo cha ndoa na mkewe zaidi ya mara moja katika masiku tofauti tofauti. Je, atafunga miezi miwili ama yale miezi miwili ni kwa idadi ya zile siku? Yani bimaana hii Ramadhani hata kama amefanya kitendo cha ndoa siku 10 itatosheleza kulipa kafara moja, itosheleze yote, ama kila siku moja ina Ina hisabu yake? Umeelewa swali? Thaniyan, swali la pili, idha kana la ya'lamu anna man jama'a zawjatahu alayhi alhukmu almadhkuru a'la, hajui yeye maskini kuwa ukifanya tendo la ndoa hukumu yake ni hii tuliyoitaja hapa juu. Wa inma kana ya'taqidu anna kulla yawmin yujami'u fihi zawjatahu yaqdihi biyawmin wahidin faqat, yeye ajua kuwa mimi nitafanya tendo la ndoa lakini nitalipa siku moja peke yake, ile ambayo amefanya shughuli zake. Fama alhukmu fi dhalika, hukumu yake ni nini? Thalitha, hal ala zawjati mithla ma ala zawj, je, na mke pia atalipa kafara kama mume? Rabi'an, hal yajuzu an yadfa'a fulusan badalan min al-it'am, je, yajuzu kutoa senti na pesa badala ya kulisha? Khamisan, hal yajuzu an yut'ima miskinan wahidan anhu wa an zawjatihi, je, yajuzu kumlisha maskini mmoja kwa ajili yake yeye binafsi na mkewe? Sadisan, fima law lam yajid ahadan yut'imahu hal yajuzu an yadfa'aha fulusan li ihda aljum'iyat alkhairiyya mithla jum'iyat albir بالرياض au ihda aljum'iyat alukhra? Ikiwa kwa mfano hakupata wa kumlisha, je, yajuzu kutoa senti kwa moja katika hizi jumuiya, taasisi za kheri kama Jumuiyatul Birri iliyoko Riyadh au jumuiya yoyote, akawapa pesa kwa niaba yake wamlishie maskini? Haya ni masala mangapi? Sita. Sasa tuanze moja baada jingine. La kwanza, awala, mwanzo nitarejelea swali kisha nitaeleza jawabu walilojibu wanaovioni. Idha jamaa ar-rajulu zawjatahu akthara min marratin wa fi ayamin mutafarriqa, kwa mfano mtu akafanya tendo la ndoa na mkewe katika mchana wa Ramadhani, lakini zaidi ya siku moja, tena masiku tofauti tofauti. Hal yasumu an kulli yawmin shahrayn am anna ash-shahrayn an kulli ma jamaa fihi min adad al-ayyam? Je, katika kila siku moja atafunga miezi miwili ama hiyo miezi miwili yatosheleza hizo siku zote? Aljawabu, alhamdulillah. Man yajibu alayhi sawm awalan idha jamaa zawjatahu naharan fi Ramadan marratan au marrat fi yawmin wahid. Kwa mfano mtu akamuingilia mkewe katika mchana wa Ramadhan mara moja au zaidi ya mara moja katika siku moja, asubuhi saa 4, adhuhuri, alasiri, siku nzima ile moja ile peke yake, zaidi ya mara moja, fa alayhi kafaratun wahida, kafara yake ni moja, maadamu siku alimuingilia kwa idadi hii ni moja. Idha kana lam yukaffir anil ula, maadamu ile ya kwanza hajaitolea kafara, basi atalipa kafara moja. Wa idha jamaa fi ayamin min Ramadhan naharan, na ikiwa itakuwa ni masiku tofauti tofauti, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Jumaa, masiku tofauti tofauti, fa alayhi kaffarat ala adadi alayam allati jamaa fiha, hapa atalipa kafara kwa idadi ya masiku aliyofanya kitendo cha ndoa. Kwa hivyo ikiwa siku ni 10, changanya na miezi miwili mara 10. Kwa hivyo utaangalia utalipa miezi mingapi. Sawa? Kwa miezi miwili mara 10 ngapi? 20. Utafunga miezi 20 wewe. Funge wewe mpaka ukome. Si ulikuwa hutaki kusikiliza huko, umeamrishwa ukakhalifu amri. Kwa hivyo utafunga miezi miwili, siku ya pili miezi miwili, kila siku moja kwa miezi miwili mpaka umalize. Tayeb. Hili la kwanza. Swali la pili, idha kana la ya'lam, hajui yeye kuwa kitendo cha ndoa nikikifanya ni miezi miwili. Yeye wajua sawa yavunja saum, lakini mimi najua siku moja. Hata Hawa watu wa kutunga kanuni pia, hii kanuni wameichukua kutoka kwa Uislamu hii, kuwa mtu akiwa mjinga hajui sheria akaivunja ile sheria, hawezi kudai kuwa mimi ilikuwa sijui kama kumbe nikifanya hivi nafungwa miezi 6, mimi nilikuwa nafikiria nalipa faini. Kule kotini huambiwi kuwa maadamu ulikuwa wewe wafikiria utalipa faini, alipa faini. Kule utapewa ile kanuni inavyosema, si ndio? Sasa hii wameitoa katika dini yetu, ili jambo wamelitoa. Kwa nini? Huyu mtu yuwajua yeye kuwa ni makosa, lakini katika akili yake hajui kuwa kuna miezi miwili ya kufunga. Yeye wajua nitalipa tu ile siku moja peke yake. Je, hii yamtosheleza kuwa khalas, maadamu alikuwa hajui kuwa penalty yake ni hii, basi hakuna neno. Thaniyan, tajibu alayhi kafaratun biljimaa walau kana jahilan annahu talzamuhu alkafaratu biljimaa. Ni wajib kwa yeye kulipa kafara ya tendo la ndoa hata kama alikuwa hajui kama kuna kafara ya tendo la ndoa. Kwa hivyo kule kutojua kwako kama kuna kafara haijakuwa ndio shafaa ya wewe kufanya kitendo cha ndoa kisha ukasamehewa. La, utafunga miezi miwili hivyo hivyo. Tayeb. Tatu, je, na yule mke atalipa kafara? Wakajibu, ala zawjati alkafaratu biljimaa kadhalika idha kanat mutawi'atan lizawjiha fi dhalika amma almukraha fala shay'a 'alayha. Ikiwa yule mke na yeye alichangia, bimaana aliridhia lile jambo, basi na yeye pia atalipa kafara, atalipa kafara. Na kuna ikhtilaf baina ulama katika masala haya. Fatwa lajna daima ni kuwa pia yule mke maadamu ameridhia lile jambo akalifanya kwa khiari yake, basi atalipa kafara kama vile yule mume atakavyolipa kafara. Ama ikiwa amelazimishwa na yule mume na kutenzwa nguvu, katika hali kama hii hatalipa kafara. Masala ya nne, je, yajuzu kutoa fulus, senti, badala ya chakula? Rabi'an, wasema la yajuzu an yadfa'a fulusan 'an al-it'ami wala yujzi'uhu dhalika. Haijuzu kutoa senti, pesa, badala ya nini? Ya kulisha, na wala hilo halimtoshelezi. Na hii itakuja tutakapozungumzia pia zakatul fitri. Kuna baadhi ya misikiti ikifika karibu na kutoa zakatul fitri washabandika pale kwenye bao kuwa safari 250. Basi watu wakija kwa yule imamu waambia, Maulana, hii yangu tanitolea huko mbele. Haitoshelezi, haitoshelezi. Khamisan, hal yajuzu an yut'ima miskinan wahidan anhu wa an zawjatihi? Je, yajuzu kumlisha maskini mmoja yeye na mkewe? Yajuzu an yut'ima miskinan wahidan nisf sa' an nafsihi wa nisf sa' an zawjatihi. Yajuzu kumlisha yule maskini mmoja pishi nusu kwa ajili yake yeye na pishi nusu kwa ajili ya mkewe. Na pishi moja ni takriban kilo 3 ihtiyatan, kutoka katika khilaf baina ulama, kilo 3. Kwa hivyo nusu yake itakuwa kilo 1.5. Kwa hivyo maskini mmoja akimpa kilo 3 kwa mfano, akasema hii ni kwa ajili yangu na mke wangu, yatosheleza. Ikiwa atakuwa ni wakulisha maskini, eh? Hauendi kwenye kulisha maskini mpaka ushindwe kule juu. Hauendi kwenye kufunga mpaka usipate nini? Mtumwa wa kuachilia huru. Hakuna mtumwa utafunga miezi miwili. Hakuna khiari hapo. Eti utasema basi mimi ninachagua nitalisha, sababu ninao senti mimi naweza kuwalisha. Senti zako kaa nazo mwenyewe. Sheria haitaki senti zako hapa. Hapa sheria ya kuamrisha ufunge miezi miwili. Ukishindwa sasa, tuseme miezi miwili hii ni uzito kwake, ana maradhi pengine hawezi, ama ana kadha, ni dhaifu, hapo ndio yuenda kwenye nini? Kwenye kulisha. Wayutabaru dhalika wahidan min 60 miskinan anhuma jami'an. Kwa hivyo atazingatiwa huyu maskini mmoja aliyepewa pishi Nusu pishi na nusu pishi, atahesabiwa ni maskini mmoja kwa mkewe na maskini mmoja kwa mumewe. Sadisan, ikiwa hakupata wa kumlisha, je, waweza kutoa zile pesa kwa jumuiya akawaambia wamlishie kwa niaba yake? La yajuzu daf'uha ila miskinin wahidin wala ila jum'iyati albirri au ghairiha, haijuzu kuitoa ile kafara yote ukampa maskini mmoja peke yake. Hapa imesema fait'amu 60 miskina, utafute maskini 60. Si ulivyofanya kile kitendo ulikuwa ufikiri. Imewekwa hii ya nguvu sana na shida kwa sababu ya watu wachunge mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na kuna kitu kimoja ambacho ni faida yatakikana tuizingatie sana, haswa katika haya masala ya siyam. Allah subhanahu wa ta'ala katika kila hukumu anayozungumza husema tilka hududullahi fala ta'taduha, haya ni mipaka ya Allah, msije mkayapita mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufanya uadui wa kupita mipaka ile. Lakini ibada ya somo peke yake alipoitaja ahkam zake mwisho akasema tilka hududullahi fala taqrabuha. Hakuna hukumu yoyote ambaye Allah subhanahu wa ta'ala fala taqrabuha katika mipaka yake isipokuwa ibada ya somo, kuonyesha kuwa hii ibada si mchezo, ni ibada nzito sana. Sasa ndio ukaona zimewekwa hukumu kali sana kwa yule anayefanya mchezo na ibada ya nini ya somo. Ni ibada nzito sana. Tayib. Kwa hivyo huwezi kumpa maskini mmoja kafara yote, na wala huwezi kuipa jumuiya, taasisi fulani, ili ikulipie atuwapa pesa, liannaha qad la tuwazzi'aha ala 60 miskinan, huenda hawa watu wasilishe maskini 60 au kugawanya kwa maskini 60. والواجب على المؤمن أن يحرص على براءة ذمته من الكفارات وغيرها من الواجبات. Na uwajibu juu ya Muislamu iwe dhima yake atahakikisha haiko juu ya shingo yake, iwe ni katika kafara au chochote kile ambacho ni faradhi na wajibu juu yake. Kwa hiyo mu'min asifanye mchezo na jambo kama hili, ahakikishe limefika kama vile anavyoamrishwa. Ingelikuwa ni jambo mustahab lapendekezwa, hapo waweza kumwakilisha mtu, shika naenda kanifanyie jambo fulani, ala niyatik, ala niyatik. Lakini eti hili jambo ni kafara ama ni wajibu juu yako, hakikisha ule wajibu wako umetekelezwa kama alivyoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Masala ya pili, hukmu man zana fi nahari Ramadhan. Huyu amemwingilia mkewe. Je, yule aliyezini hukumu yake ni nini katika mchana wa Ramadhani amezini? Yajibu ala almar'ati warrajul alkafara idha zanaya fi nahari Ramadhan, ni wajibu kwa anayezini mwanamume na mwanamke kulipa kafara ikiwa amezini katika mchana waliyadhu billah wa Ramadhani. Walkafaratu hiya itqu raqabatin mu'mina, na kafara yake ni kuachilia mtumwa mu'min huru. Fa in lam yajid fayasumu shahrayn mutatabi'ain, ikiwa hakupata atafunga miezi miwili mfululizo. Na miezi miwili maana yake kukionekana mwezi mpaka kuonekana mwezi, bimaana yaweza kuwa siku ngapi? 30 ama 29, yani ule mwezi ukamilike. Tuelewana hapa. Wengine nasema kufunga siku 60, kufunga miezi miwili zaweza kuwa ni siku 60, zaweza kuwa chini ya hapo, bimaana 29 ikiwa mwezi umeonekana basi amemaliza ule mwezi. Fa in lam yastati' fayut'imu 60 miskinan ma'a sawmi al-yawm alladhi zanaya fihi, ikiwa amekosa au hawezi kufunga miezi miwili, Basi atalisha maskini 60 pamoja na kufunga ile siku waliofanya tendo chafu la zina. وعليهما جميعا التوبة النصوح إلى الله سبحانه وتعالى وعدم العود إلى مثل ذلك العمل. Na ni juu yao wote wawili kutubia tauba nasuha kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kutoregea katika tendo ovu kama hili, waliyadhu billah. Masala ya tatu, hukmu man jamaa zawjatahu wa hiya saima sawmu at-tatawwu'. Hukmu ya mtu kumwingilia mke wake akiwa amefunga funga ya sunna, funga sunna mwenyewe. Mume wangu leo Jumatatu naomba ruhusa, nataka kufunga. Haya, funga mke wangu. Saa 8 bwana shashiba biriani, ataka kuvamia. Hukumu yake ni nini? Qala Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah, idha samat naflan biidhnihi, ikiwa mwanamke atafunga somo ya sunna kwa idhni ya mume wake, fa innahu la yahillu lahu an yufsida sawmaha, si halali kwake yeye kuiharibu saumu yake. Li'annahu adhina laha, kwa sababu tangu na mwanzo ni yeye ndiyo aliyempa nini idhini ya kufunga. Walakin fi hadhihi alhal wa hiya saima siyamu naflin biidhnihi, katika hali kama hii akiwa mwanamke amefunga saumu ya sunna tena kwa idhini ya mumewe, lau talaba minha an ta'tiya lilfirash, lau kama yule mume atamtaka mkewe aje katika tandiko, fahal al-afdal an tastamirra fi as-sawm wa tamtani'a au an tujiba az-zawj, ipi ni bora zaidi, aendelee kufunga au amuitikie mumewe katika anachokitaka? Athani afdal, ili la pili ni bora zaidi, an tujiba az-zawj, awe atamuitikia maombi yake mumewe, kile anachokitaka akampa. Lianna ijabataha az-zawj min babi al-mafruḍat fi al-asl, kwa sababu kule kumuitikia mumewe anapomtaka asli yake ni faradhi, asli yake ni faradhi. Wa sawmu at-tatawwu' min babi al-mustahabbat, ama saumu ya sunna hii ni katika mambo yanayopendekezwa. Kwa hivyo ni bora zaidi kutanguliza lile ambalo asli yake nini ni wajibu. ولأنه ربما لو أبت مع شدة رغبته, sababu pia huenda akikataa na yule mume ana raghba sana, yomtaka sana, rubama yakunu fi qalbihi shay'un 'alayha fatasuu al'ishratu bisababi dhalika, huenda yule mume akawa na kitu katika moyo wake ikasababisha kukua hawana raha katika nyumba yao kwa ajili ya kitendo kama hicho. Kwa hivyo Ibn Uthaymeen aona katika hali kama hii yule mke ni bora zaidi awe atamuitikia mumewe katika kitendo kama kile. Wallahu ta'ala a'lam. Bado kuna masail mengi sana yanayofungamana na hii hadithi, tutaendelea kuyataja biidhnillahi ta'ala katika darasa zitakazokuja insha Allah ta'ala. Na nafikiri darasa ijayo itakuwa tuko ndani ya Ramadhani insha Allah ta'ala, sio? Darasa ijayo itakuwa tuko ndani ya Ramadhani biidhnillahi ta'ala. نسأل الله سبحانه وتعالى ينفعنا بما علمنا وأن يزيدنا علما وأن لا يكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.